Nimekucha. Kumekucha huku. Kumekucha. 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 Hayo uko salama mahali popote mko. Tuombee Annita. Mungu aingie kwa roho yake ili ajue kitu anafanya ni mbaya. That's number one. Number two, pray for Team Dangulo, pray for Director J, pray for Alpha Classic TV, pray for Rav, Eric, Ibrahim, Chisaka mahali popote yako, najua kila kitu itakuwa sawa. Pray for Mali Riaga yuko or the Lions. Sana sana pray for Senior Dave ili mambo yake kuwe sawa, ikuwe line, ikuwe venye alikuwa kitambo. Mungu aingie kwa roho ya Annita, arudi kwa bwanake waishi pamoja. Mimi najua wanaongeanga. Hatuwezi jua lakini najua wanaongeanga. Sasa mimi nasema hivi. Hao wananiambia ni achane Annita. Unajua hawa ndio wanampiganga Annita simu, kaa huko, kaa huko. Kaa. Hata unaweza pata hao ndio walimpigia simu, chukua vitu zote kwa Senior Dave uende uishi naye peke yako. Hao watu wananiambia ni achane Annita. Ni achane, kwani nimemshika? Mimi sijamshika. Hata simtusi. If someone says stupid, that's a normal word. Siku moja utaenda tu mali nini, let me not speak about that. But hiyo sio matusi. Hiyo ni just a normal word. Yeah, hiyo ni a normal word. You need to know a normal word. Yeah, that's the better normal word. And another thing, wacheni ni kuniambia niachane Annita. Juu sikae na yeye, mimi I'm just giving him, I'm just telling the reality. Kwanza asidanganywe yeye ni mdogo. Ya pili asidanganywe ati he can do without Dave. Hiyo ni null and void. Maana yake wakati walikuwa wanapatana wewe haukuwa hapo. So usiseme he can do without Dave. Hiyo ni upuzi in the highest order. Tuambieni Annita ukweli, hata kama ni devil ndio kwa nyuma yake, lakini tumwambieni ukweli. Lazima tumuombee. Kama hajui kuomba tumuombee. Maana yake hii scenario inasemeka wanasema tijui Ngoko Wangole atampea mwana Mjaluo. Hiyo nani siku siwezi kukudanganya. Hiyo itakuwa noma sana. Na kitu nataka kumjue, hakuna kitu mchawi hawezi fanya. Mchawi anaweza fanya kila kitu, kila kitu. Wewe unataka kuniambia umeenda kwa mganga uti unataka bwana. Umeenda kwa mganga unataka bwana. Surely. Ama umeenda kwa mganga unataka bibi. Unataka bibi. Mimi nataka bibi ambayo ako na matako kama matako ya nguruwe. Mimi nataka bibi ambayo ako na kiuno nzuri. Mimi nataka bibi kabila hii. Nisikize hii. Umeona ukipata bibi, ukienda kwa mganga unataka mapenzi. Hiyo mapenzi yenu siku ambayo itaharibika, itasambaratika. Dunia zote haitapenda. Ndio maana mimi nasemanga being expensive, being famous is very expensive. Sasa Saidi hapa angekuwa famous, angekuwa famous ni ako famous sahi. Hata kuna mwenye angejua hizi mambo, sijui Annita ameacha bwana yake, sijui Annita amekimbia na vitu kama hivyo, vitu kama hizo. Hizi zinakuja kwa sababu you know Dave is known person. Amejulikana kila mahali. That's number one. Number two, it depends also with someone whom you marry, with the person whom you marry. Ni mtu ambaye anatulia ama mtu ambaye akana kiherehere. Kama angekuwa kama bibi wa Brian, at least hata kuna kitu, kuna siku pia Brian aliachana na Brian alienda kwao. Lakini haikuwa worse venye iko worse hivi ya Senior Dave ya Annita. So Sam Annita, mtu asikudanganye hapa na kuletea bibi. Is either uamue uishi peke yako kabisa kama unataka kurudi kwa Senior Dave. Lakini ukisema unatuambia hapo, unajua unanikasirisha sana. Ukisema kuna mgeni anakuja, unanikasirisha sana. So Ngoko Wangole akisema nakuletea bwana, be careful with that. I need you to be careful. Be careful.
Mimi ombi langu nataka tu Gongogola kuwe na wewe hapo. Akuwe na wewe hapo. Hata huyu anakuletea through uchawi. Sasa utajua hujui. Anakuletea through uchawi. Hiyo mwanaume anakuletea through uchawi. The moment ukizaa hivi umezaa Ngoko Wangole. Umezaa Ngoko Wangole kabisa. Hata si lazima umuone Ngoko Wangole hapo, lakini the moment amekuletea bwana hapo, ni wanaume ambayo utapata, utasema utapata hata upate ambayo sio Jaluo. Jue ukizaa na yeye umezaa Ngoko Wangole Junior. Hakuna jani kudanganye. Hiyo live on camera, I'm telling you. Utazaa Ngoko Wangole Junior. Hata utadhani umebeba mimba, kumbe umebeba paka kwa tumbo yako. So mimi hakuna haja niongelee hii maneno mara mingi hivi. The thing is, manake tumesha kupea simple advice and you don't follow. The first day nilikupea simple advice. Even Malaika gave you a very nice advice. But naona kama wale wanakupigia simu ni wengi, wanakupea stupid advices. Wako wengi sana, wanawake ambayo walikimbia mabwana zao. Wanakupigia simu hapo mara wengi sana. Eh? Wanakupigia simu, najua. Wanakupigia simu, wanakupea stupid advices. Ati kaa tu hapo hapo, kanyaga hapo hapo. Wale walikanyagiwa chini, hata akigeuka hivi, anaona tu mwanaume kama ni nguruwe mbele yake. Yaani walirogwa, hati akiona mwanaume hivi anaona tu ni mwanamke kama yeye. Unajua, let me tell you. Unajua wanawake, this is, I'm just saying the reality. I'm saying the reality here. See that naonea wanawake. Mimi nasema hivi. Unajua wanawake, hakuna siku mwanamke akuwe rafiki ya mwanamke mwenzake. Ati wako marafiki, yani hata aongelelei jina yako. Hadi wanawake sasa tuseme something, au wana advice Annita hawa. Tuseme sasa hao ni warafiki wa Annita kabisa kabisa kabisa. Hakuna kitu kama hiyo. Mwanamke hawezi kuwa rafiki ya mwanamke mwenzake. Tena mwanamke hawezi kuwa na furaha kama mwanamke mwenzake ako na ndoa yake inaendelea vizuri. Hao wanapea mwenzake advices. Unajua sahi hapo nje, hao wanakupea advice, wanatamani tu muachane kabisa. Wanatamani tu huyo Dave. Utasikia, utapata yeye ndiye anatembea na Dave sasa. Maana sisi wana comment hapa lakini hatujui kwa sura. Utapata hao ndio wanatembea na Dave sasa, wana mapiga ma selfie. Hao wanakuadvise sahi uachane na Sina Dave. Hao wanakuadvise, wanakupigia simu na kuadvise. You don't know their faces. Hawajui, unaona tu hapo kwa comment. Na hao ndio utawaona wanatembea na Senior Dave. Siku moja. Hata unaona wale walikuwa wanasema, oh, Facebook, my hi baby girl, oh baby girl, baby girl, baby, baby, a girl anaita baby, a girl anaita girl baby girl. Hao hao wanajifanya wanaita, wanakuita baby girl hao. Utawaona na Dave. Hao walikanyagiwa chini. Walikanyagiwa chini hadi mchawi akasuta kwa boma yao. Wakasema, mchawi akasema hautakuwa na ndoa, utahangaika. Huh? Hao ndio wanakuadvise. Sasa mimi my simple advice. Najua Ngoko Wangole anafanya haya yote. Lakini jaribu tu, jaribu, ng'ang'ana. Jaribu hata kutoka, chukua gari. Chukua gari ubebe hizo vitu, jaribu kutoka tuone kama gari haitatoka. Ndio tutajua Ngoko Wangole ni nani. Chukua gari ubebe hizo vitu ulitoka kwa Sina Dave. Ujaribu kurudi huku. Hizi gari ikikataa kuguruma ndio tutajua Ngoko Wangole ni nani. Alafu kuwa rafiki na Pastor Joshua. Kuwa rafiki na Pastor Joshua kabisa. Pastor Joshua atakusaidia. Usikuwe tu wewe unakuwa rafiki na mtoto yako Cynthia ndio uko rafiki na yeye. Hata hujai kanyaga kanisa. Jaribu, jaribu, jaribu ujue Mungu. Lakini hao tuna wanakuadvise. Ujue hao walikanyagiwa chini na wachawi. Hadi wachawi wakazunguka kwa kivuli yao. Nasema wewe kazi yako itakuwa kusamba, utakuwa unafurahi mtu akikosana na bwana yake. Hiyo ndio itakuwa kazi yako. So let's lose advice Annita.
bad. Advise Annita in a manner hata mtu akiona atasikia, atasema this person has some sense. Sasa mimi hapa naomba tu Annita rudiane na Senior Dave. Hiyo ndio ombi langu. Sitaki kuingililia sana, but I know watarudiana. Hata Dave niliona jana Dave ameandika "New life is loading, new wife is loading." Dave, give him time, give her time, give her time. Ikishindikana hiyo sio haukuwa nyota yako. Ikishindikana, in peace, just get another wife. Tunataka mimi, unajua mimi ukiendelea vizuri ni furaha yangu, lakini utaendelea vizuri kama familia yako imesimama. Utaendelea vizuri, asitaki kufanya kazi na stress. Ndio huwezi tudanganya una stress, uko na stress, senior. Uko na stress. So we need you. We need you to ukue standard. Yani vitu zako zikuwe sawa. You know, hata Biblia imeandikwa mwanamke ndio furaha ya boma na watoto. Sasa kama mwanamke anaenda huku, ameenda na mtoto huku, amechukua gari, sijui ametufanya gari yako nini, amebeba vitu zako zote kwa nyumba. Tunakuongelelea, mimi singekujua, singekuongelelea. Nimekuongelelea juu nimejua Senior Dave na I do analysis for everything which happened to Senior Dave. So siona mbona naangalia kwa maisha ya Senior Dave na bibi yake. Hiyo no. Nasema tu ile the fact. Naona uchungu sana. Kama hiyo kitu Annita inaweza enda online anatangaza na amejua vizuri Ngoko Wangole amefanya haya yote. Inamaanisha she believe in uchawi than God. Hiyo hatutakubali kitu kama hiyo ifanyike. Wale wanakuadvise, achana na nao. Achana na nao. Wao walisaa mua kila mwanaume ni ng'ombe kwake. Hawataki. Sasa achana na hao. Na pole pole hapo unaona hao, narudia, hao wanakuadvise hao ni utawaona na Senior Dave siku moja. Utaona kwa kitanda yako. So let's pray for Annita na asizae Ngoko Ndajole Junior, Ngoko Wangole Junior. Soon as possible utazaa huyo. Ukifanya nyokonyoko hapo unataka utaki, unaambia kitu na utaki kufanya, mimi nakuacha.